Oi, ni noma sana. Eh bwana, mimi naitwa CD4 the Future. Waambie kuwa wamekiona choo ndotoni afu wamekitumia. Wauni tunajiacha kipande hiko. Eh bwana, leo kwenye story ambazo zimekiki kibongobongo ni kuhusiana na issue ya trending ya Harmonize, Diamond pamoja na Alikiba ambao watu hawa wamejikuta wameingia kwenye bifu zito la kimuziki kutokana na Diamond kuachia nyimbo back to back na kukaa kuwa on trending pale mjini YouTube kuanzia namba 1 mpaka namba 3. Jimbo la Chike inaitwa My Baby, Diamond amejiacha ina mtumbili ndichi kwenye track. Wamekaa watu wawili, wamekaa namba 1 mpaka namba 3 katika nyimbo za Diamond, lakini Kiba na Marioo wamekuja kujibu katika jimbo linaitwa Sumu. Story kubwa ni kuhusu mashabiki wamejaribu kukompea moto ambao Diamond yako nao na Alikiba kwa sasa hivi, na ikumbuke kuwa Alikiba alikuwa amesema hawezi kuachia nyimbo ya amapiano kwa hapa Bongo, lakini mwisho wa siku kutokana na upepo kuwa kwa upande wa Diamond Platnumz, Kiba naye akaja kuamua kuja na upepo wa amapiano. Amapiano inaitwa Sumu, track na mtu mbili. Tukija kuisikiliza amapiano ya Alikiba na Marioo. Lakini track nyingine ambayo imetoka ndani ya wiki hii ni track ya Enjoy, track ya Enjoy ambayo Jux amemshirikisha Diamond Platnumz. Lakini story kubwa kuhusiana na hii track ni wamesema kwamba wameiga melody pamoja na beat ya Spyro, nyimbo inaitwa Who Is Your Guy. Na kusikilizisha hapo, jaribu kuisikiliza Spyro. Tunaanza na nyimbo ya Spyro afu then tunakuja kumaliza na nyimbo ya Na Enjoy ya Diamond Platnumz pamoja na Juma Jux. Tunaanza na Spyro hapo, Who Is Your Guy kwenye mashine.
Spyro, now only me one life. See as we dey like beans and rice. I will never leave your side. I will never ever go. I dedicate my time to you, my guy. Even if the road be rough, I don't mind.
Nadhani kwamba nyimbo ya Spyro umeisikiliza the way ilivyonyooka na beat ilivyotembea. Sasa nakusikilizisha nyimbo ya Na Enjoy ama Enjoy, nyimbo ya kwake Juma Jux pamoja na Diamond Platnumz, track na Mtumbili Ndichi. Isikilize hiyo hapo.
Acha tu niwaweke wazi, mubaki na mishangao kuswa ya mapenzi, nataka kuyaeleza na leo tena, waiteni paparazi warushe kwa mitandao, siataki mapenzi, nataka jipongeza.
DJMwanga.com.
Naimwita yo baby, kumbe naye na baby. Oh, ulimwona kipenzi ni mshenza kupendi, ama kweli mtihani, mambo mengi dunia na mistresi, siwezi, oh, siwezi.
Bora ni enjoy. Maisha mafupi ni siku. Yani nini?
Bwana, hiyo ni story ambayo inahusu nyimbo za kukopi na kupesti. Bwana Bongo Bongo, si tumeendelea kukopi nyimbo za kutoka mambele sana sana kutoka pale Afro Niger ama kwenye nyimbo zinazoitwa Afrobeat kipande fulani cha Nigeria. Lakini mimi naitwa CD4 the Future na hii ni Kiduka Online TV kwa sababu sisi ni burudani na tunakupa burudani kama hizo. Sasa turudi katika nyimbo ambazo Diamond alikuwa ametupromise kwamba huu mwezi wa 7 ni mwezi wa bi mkubwa wake kwamba anafanya birthday na ndo utakuwa mwezi fulani ambao atakuwa anadondosha ngoma back to back. Na hii kuendelea sisi kumweka attention kubwa na kumfanya yeye kuwa kwenye trending kuanzia namba 1 mpaka namba 3. Ametoa jimbo na Chike kutoka kipande fulani cha Nigeria, jimbo inaitwa My Baby. Design kama ni remix fulani hivi. Harmonize naye akaja kulipa jimbo inaitwa One More Time, yuko Kenny ndani yake. Kabla hatujatulia sasa, kijana Labcha kutoka Shy Town Shinyanga anakuja na albamu yake. Albamu imesheni nyimbo kibao. Kuna upepo fulani hivyo, wasanii walikuwa wamelala lakini wameshtuka baada ya Diamond Platnumz kuja kupromise na kutoa ahadi kuwa atakuwa sehemu ya namba 1 mpaka namba 3. Hapo hapo hatujatulia vizuri, kijana Platform anakuja kudondosha jimbo na yeye. Yani ngoma back to back, vijana wanakuja kujipata sana. Nyimbo ya Platform nayo imekimbiza, hatujakaa vizuri. Kuna mambo moja kumuita Nacha. Nacha naye anakuja kudondosha nyimbo. Sasa sijajua kwamba hii imekaje kaje, yani kila mtu anadondosha nyimbo ndani ya wiki hii kwenye upepo ambao Simba anaufanyia poa au anatembelea nyota za Simba. Lakini leo siko peke yangu hapa studio, niko na Zahara. Zahara atakuja kutoa maoni yake kuhusiana na upepo ambao wasanii wanakuja nao hapa kibongobongo. Wanatembelea upepo wa Simba ama Ni jitihada zao?
Kwa mimi ninavyoona kuwa anatembelea nyota kwa sababu baada ya Diamond kuachia ngoma yake na watu wasanii kibao tunaona kwamba ameachia ngoma zao. Ukiangalia kwa platform ameachia baada ya Diamond kuachia ngoma yake Harmonize, Marioo featuring Alikiba.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo unaona kwamba baada kwamba Diamond alipokuwa kimya na wao walikuwa kimya. Kwa hiyo inaonyesha kwamba hawawezi kufanya mpaka Diamond afanye au mpaka Diamond aachie kitu chake na wao ndo watafanya hivyo. Kwa hiyo inaonyesha dhahiri kwamba wao wanatembelea nyota ya Diamond.
Ya Diamond.
Hata ukiangalia katika Insta story ya Diamond kwamba amezungumzia kwamba anasema kwamba kashawaachia watu nafasi kwao wafanye.
Ndio.
Kama wasipofanya yeye atarudi zake kwenye media kwa sababu media watu wana vibe kushinda kwenye yeah.
Yaani kule ushindani huko mwingi, au sio? Noma sana. Hiyo ni sauti ya Zahara Saidi, au sio? Eh bwana, sisi ni tunakupa udambu udambu huko mjini, au sio? Diamond bwana ameendelea kukaa kwenye chati mjini YouTube kipande cha Nigeria, nyimbo alikuwa na Chike imefanya poa sana. Lakini tukirudi hapa hapa kibongo bongo, hivi huoni kwamba Alikiba kuimba mapiano na alikuwa anasema hawezi kuimba mapiano? Huoni kama anapotea hivi au ni uzee?
Sio uzee kwa sababu Alikiba kafanya ndio mapiano na imefanya vizuri, ameflow vizuri, amefanya vizuri.
Ndio, Sumu, goma linaitwa Sumu.
Kwa hiyo sio kwamba usiseme kwamba kitu siwezi. Kwa hiyo kama kitu akiamua kufanya mtu naona anafanya, kwa sababu wasanii wengi tumeona
FDQ, yeah, FDQ kafanya na Chino Kid.
FDQ naye amefanya mapiano na amefanya vizuri. Kwa hivyo kama kila mtu akitaka kufanya kitu na anafanya na anaweza.
Yeah, true say, true say, true say. Mimi naitwa CD4 the future, the only one behind the microphone. Eh bwana, ukiangalia amapiano ambayo ipo mjini YouTube sasa hivi ambayo inakimbiza amapiano ya Sumu ambayo Alikiba na Marioo wamefanya ngoma fulani ambayo imetembea. Lakini watu sasa wanaanza kusema Alikiba kama anabishana na Diamond, hataki kukubali ukweli kuwa kwamba mziki umemwacha. Ikumbuke kuwa Alikiba ni the king of Bongo Flava, mwenye anajiita King Kiba, au sio? Lakini Zahara, Alikiba muda umri umemwacha ama bado anaendelea kufanya game poa?
Kwa mimi ninavyoona umri haujamwacha kwa sababu wanasema kwamba sio wanasema kwamba ng'ombe hazeeki maini.
Au
Kwa hiyo hata kama akiwa mzee kiasi gani, umri umeenda kiasi gani, anaweza akafanya kitu na watu wakamkubali, still up to date kwamba kuna watu wanamfuatilia Alikiba na anamuelewa. Kwa hiyo mtu hazeeki katika kazi yake.
Noma sana. Hiyo huo ni ukweli kuhusiana na Alikiba. Ikumbuke kuwa miaka 20 sasa hivi Alikiba yupo kwenye game ya Bongo Flava na anaendelea kufanya poa sana. Mimi naitwa CD4 the Future, lakini mwenzangu hapa ni
Zara Said, the queen of the my own kingdom.
Noma sana. E bwana, si tunataka kufunga hapa, lakini kabla tujafunga tunakupa na issue fulani ambayo iko mjini kabisa. E bwana, kama unataka vile viatu vya kike pamoja na mikoba nini, kuna chimbo linaitwa Z Correction ambayo inakupa viatu safi vile vyote vya kudamshi vya wadada ambao mjini kati hivyo vitu ndo vinajitokelezea kwa bei poa tu. Namba utaziona hapo chini na bango litapita sana hapo. Mimi naitwa CD4 the Future, the only one behind the microphone, lakini nyuma ya kamera kule kulikuwa na Abil Said ndo alikuwa ameupiga unyama wote, kijana mdogo ambaye anakuja kushika kamera hapo baadaye. Eh bwana, sisi tunafunga hivyo. Usisahau kusubscribe, kulike na comment.